Mwange, mwange, oh mwange, oh mwange. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijiji.
Ngoja karibu niende shughuli zingine. Unajua watoto sasa hivi wamefungua shule, kwa nataka nikimbie huko.
Ah.
Mnaendelea aje huko?
Sisi tunaendelea salama, lakini kuna ripoti huyu mwenzangu alikuwa amenieleza kidogo, tukaona tukuletee hiyo ripoti.
Oh, mko na ripoti? Hebu kaeni hapa mniambie hiyo ripoti, kwa maana nataka kukimbizana na masaa. Kuna mahali nafaa niende. Kaeni hapa.
Ah, sawa sawa. Sisi tutakaa tu.
Sasa mnaweza nieleza nini inaendelea?
Sasa mzee, mimi niko na shida. Mimi huyu mama anaitwa Mama Clara. Juzi nilikuwa natembea tu shughuli zangu nikampata amevamia, anakivamia Mama Kalunge. Sasa mimi kama kijana sipendi ya vurugu, ni kama kuleta amani, nikaenda kuwatawanisha. Imagine huyo mama anasema ati mimi ni mwizi wa sukuma. Imagine sukuma, ati nimeiba sukuma. Mimi naweza iba sukuma? Hata si hata angesema ng'ombe. Mimi naweza iba sukuma mimi?
Sasa mwenzangu alinieleza, nikaona huyu mama ni kama ameanza kuwa na kiburi sana kwa hiyo Mwange hii. Hiyo ndio anatusumbua kichwa, anatukula kichwa sana. Imagine, yani mtu unaweza acha sema eti kiongozi wa vijana anaiba mboga. Hiyo kitu imenikera sana. Imenikera yani mimi sana.
Ngoja kwanza, unajua sasa simuelewi. Unamaanisha alipata huyu ndiye akamwambia ameiba mboga ama wewe ni mwizi?
Si mimi bwana. Ni huyu mwenzangu. Mimi mambo na wizi hapana. Hebu unaweza uliza huyu akueleze vizuri.
Okay. Ni kama nitamuelewa basi sasa chenye mnasema. Na sasa huyu mama mwenyewe ako wapi?
Hiyo mama pengine labda ako kwake, hiyo hata mimi sijui. Hapa sasa siwezi jua ako wapi sasa. Pengine kwake, twende tumwangalie kwake.
Huyo mama kwake tu anaweza patikana. Juu si mtu anatokanga, yani ni mtu mwenye anapenda kukaa kwake na shughuli zake. Lakini ila tu kichwa ngumu na kuharibia watu majina.
Okay. Vile naona nyinyi mko vijana wa nguvu. Nataka nifanye hivi na mnisaidie kwa maana sitaki hii maneno ienee kwa hii kijiji. Nikienea mimi nitafanya mambo yenye ambayo haistahili. Nataka niwatume nyinyi muende mshike huyo mama mniletee, kwa maana juzi nilitumanisha ripoti akuja anione na hakukuja. Mnaweza hiyo kazi?
Si unaona kama wewe ulitumanisha na hakukuja. Ndio maana nimekuambia ni huyu mama ni kichwa. Kichwa ile kupenda. Na hiyo ni kazi rahisi, tunamwendea tu saa hii. Ni hapa kwake.
Kuna hata ile kikao ingine hakukuja. Hiyo tunamwendea saa hii, tunamleta hapa hivi. Ndio ajue kweli hii mambo ni serious. Tumuendee saa hizi. Saa hii saa hii tu hivi.
Sasa nyinyi si mnajua mimi ni kiongozi wa hii kijiji yote, mimi ndio nangoja nyinyi. Nisitaki kuona mambo kama hayo ikifanyika tena. Kwa hivyo mimi ninawaamini nyinyi, niko na watuma kwa saa hii, Muniletee huyo mama mara moja. Nimewapatia taka ngapi?
Kitu kama 1 hour hivi. 1 hour hivi tuko tushamleta.
Yaani huyu jamaa kweli hayuko serious. Yaani mama ndio unasema eti 1 hour. Hata ndio maana nasema wewe ni mwizi wa mboga. Hii ni kitu ya dakika 10. Nimekuletea huyo mama. Kumbe wewe ni mwepesi ndio maana anamuita mwizi wa mboga kwa hii kijiji.
Bana umeanza matusi.
Okay. Kama unasema nitaka 10, nitakuamini. Ni kama huyu haelewi sana mahali huyu mama anakaa. Kwa hivyo mimi naamini nyinyi. Hebu muende mniletee huyo mama. Nataka mniletee huyo mama mara moja. Hebu endeni.
Sawa, hatuwezi kukuangusha. Yaani tu kama ni huyo mama na usitoke. Sai tu ako hapo. Yaani
Mama Kalunge. Unanipata? Na kuhitaji hapa within 5 minutes. Sasa nilikuwa naenda safari bwana. Lakini wacha niwasaidie tu kwa sababu mimi ni kiongozi wao.
Clara? Clement? Hao watoto hata sijui wameenda wapi. Hawa ndio wangekuwa wanafanya hii kazi.
Kiongozi.
Yes.
Habari ya mchana.
Niko salama.
Uko salama?
Yes, kabisa.
Uko salama kweli? Na umenipigia simu ukiniharakisha hivyo hadi dakika 5 niwe nimefika hapa, na nilikuwa naenda group ya wamama mpaka nikashtuka nikashindwa nini imetokezea kwa kiongozi.
Mimi ndio nimekuhitaji kama kiongozi wako. Hebu kaa chini.
Sawa sawa kiongozi. Sawa. Jua nayo imewaka.
Kuna kitu nataka tuongee. Na kabla tuongee, kuna vijana nimetuma mahali waniletee huyo mama mwenye uniletea ripoti kwamba amekuchokoza, sijui mambo na mboga na nini. Nataka akuja hapa aeleze. Mimi sitaki mchezo kwa hii kijiji yangu.
Hata kiongozi umefanya vizuri. Unajua juzi nilikuja hapa sikukupata. Mimi nilikuwa natoka kanisani tena na mtoto yangu tukienda nyumbani. Tukapatana na huyu mama kwa ghafla tu kwa barabara, akasema ni nyinyi ndio nilikuwa nawaongojea, na anatushambulia tu hapo hivyo. Kutushambulia hivyo, bahati mzuri kiongozi mmoja wa kijiji pia wao wanakamati wako. Akakuja mpaka hapo hivyo anajaribu kutugawa tu hivi. Akaanza kushambulia tena huyo kiongozi, anamuita ati wewe ni mwizi ya mboga, wewe ni mwizi ya mboga. Sasa mimi na mtoto wangu nikamwambia mtoto wangu, kuja twende. Wacha ang'ang'ane na nani na kiongozi hapo hivyo. Lakini tulienda tu kama anasema mwizi ya mboga, mwizi ya mboga, mwizi ya mboga. Hasijui hata kama huyo kiongozi mwenzako alikuletea habari sijui. Hiyo kitu inanuuma sana, inanuuma sana.
Okay. Hiyo yako nimesikia. Na before niongee chochote, wacha huyo mama afike. Kwa maana mimi sitaki kuongelea mtu kama hajafika hapa. Akishafika ndio nitaelewa nani anasema ukweli, nani ananitanganya.
Kwani ni nini?
Unahitajika.
Mnanipeleka wapi?
Utachulia mbele mama, mama utachulia mbele.
Wapi?
Sasa hizi masaa ya kuuliza maswali.
Ujulie mbele.
Saa hii masaa ya kuuliza maswali. Si masaa ya kuuliza maswali.
Unanipeleka wapi?
Mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, na mwisho wake.
Msichana.
Wewe.
Ni hapo, ni hapo,
Ni huko, ni huko, ni hapo. Hapo ndio nafanyanga.
Kaa chini, kaa chini. Kaa hapa mama.
Unanikalisha aje?
Chini. Kaa chini. Chini. Maswali ni kaa chini.
Kwani mimi ni mwizi?
Kaa chini.
Kaa chini, sukuma ya chini, sukuma ya. Sukuma inasikia sukuma. Kaa chini. Kaa chini. Kaa hapo. Sawa. Wewe pia kuja kaa hapo. Nani Mama Kalunge? Hebu kuja. Mbona unakaa mbali sana? Hebu songa huku.
Uko sawa.
Nimekwambia songa hapa. Okay, kwa heshima yako, hebu songa hapo basi. Sitaki hapo mambo, sijui sukuma, sijui cabbage, sijui mboga, sijui kunde. Ngoja kwanza nilete kiti. Unanisumbua hapa. Yaani kwani mnafikiria mimi sijui kuongoza watu? Hebu niambie Sam, hii maneno inaendelea aje? Niambie mambo sijui sukuma cabbage, nini nini inaendelea?
Sasa bwana kiongozi, mimi hiyo siku nilikuwa natembea, nikapata huyu mama amehanda huyu anataka kupiga na rungu. Sisi mimi nikamuuliza shida ni nini? Ndio yeye ameniingilia ati mimi ni mwizi wa sukuma pia mimi, sababu nilikuwa natetea. Sasa mimi nikashangaa, mimi kukuja kuwasaidia wasipigane na kuiba sukuma imetokea wapi? Sukuma. Mimi bado nauliza sukuma, nimeiba sukuma mimi? Hata ile angesema kitu kingine, lakini sukuma, hata ile angesema mbuzi ama ng'ombe, sukuma.
Wewe Kenneth, saa hizi masaa ya kucheka. Si mmekuja hapa mkitoa malalamishi? Wewe mama nani, Mama Kalunge, nini ilikuwa inaendelea? Unaweza ongea sasa, ndio huyu nimemleta hapa. Kuja, karibu bwana.
Kiongozi, mimi nashindwa kama hii kijiji itawahi kuwa na amani shule. Tutaweza kukaa kweli vizuri kabisa kama wenye kijiji tukiwa na amani, tukikutana kwa barabara hata tunacheka kwa upendo na amani. Yaani mimi siku hiyo mimi natoka kanisani vizuri na mtoto yangu. Nakutana na Mama Clara, ananiambia ati wewe ndio nilikuwa nangoja, na amebeba kirungu. Kirungu, kirungu amebeba kirungu, yaani alikuwa amejipanga. Na mimi sina habari yote kwamba mtu ananingoja. Bado tutako na hiyo tena anasema ati unafikiri nilimalizana na wewe siku hiyo? Leo ndio utajua, leo ndio utajua. Sasa mtoto wangu alitaka kumshika, nikakataza mtoto, nikamwambia usiingilie mambo ya watu wakubwa. Kidogo kidogo bado tunang'ang'ana na yeye hivi, nikaona Sama anakuja. Kukuja hivi Sama anauliza ni nini? Mama Clara ako juu ananiambia wachana na mimi na Mama Kalunge, wachana nimmalize. Wachana nimuonyeshe, nataka kumuonyesha kwa hii kijiji. Mpaka na huyu anajaribu kushika hivi anamwambia hata wewe nani mwizi ya mboga. Sasa kutoka hapo hivyo mimi nikawachana kama bado wanabishana. Ndio nikakuja direct mpaka hapa kwako kiongozi, sikukupata. Nikasema acha nirudi, nitakuja wakati mwingine. Ndio sasa ukanipigia simu ya kwamba by dakika 5 niwe nimefika, hata sikuwa najua ati kuna mambo mengine tena kama hii.
Okay, nimesikia vile umeeleza, ndio maana nimekupigia simu. Sitaki kwa hii kijiji tukuwe na vitu ya upusi upusi kama hiyo. Mimi nataka tukae na amani. Kama mimi ni kiongozi wenu, nione tu kila mtu anasalamia mwingine, kila jirani, mtu yenye anaishi kwa hii kijiji anaingia kwa nyumba ya mtu mwingine, tukiwa na amani. Nataka kuambia Sam, ebu ongea, huyu mama ndio huyu, mimi ndio huyu sasa kiongozi wenu. Nisikie na wewe unasema nini kumuhusu, kwa maana uliniambia labda inaweza kuwa ni tofauti.
Mimi hata kiongozi sikuwa na shida. Mimi hata hiyo siku nilikuwa nataka sana amani. Lakini sasa huyu mama Mimi ndio najaribu kuleta amani, amenirukia tu, wewe mwizi wa sukuma. Mimi nikashangaa sasa hii maneno imefikia aje hapa hivi. Na mimi sikuwa na shida kiongozi.
Mama Clara, nini inafanyika? Hebu nieleze mimi pia nisikie maneno yako.
Mimi hata sielewi ni kwa nini niko hapa. Nimekujiwa kwangu ni kama nimeua mtu. Nimekimbizwa hii barabara hata karibu nifunjike huko. Sijui Kenya niko hapa.
Kuna siku ulikutana na huyu Mama Kalunge na kwanza uko na sukuma.
Nilikutana na yeye akitoka kanisa. Na niko na sukuma mingi sana yenye ninatumia hata kuenda masule huko.
Kwa hivyo ukiwa na sukuma inamaanisha kwamba mtu mwenye unakutana na yeye lazima umchokoze akiwa kwa njia. Kwa hii kijiji, na mimi unajua kwamba naeneza injili ya amani, eh?
Tulipatana na wao kwa njia na si kuwachokoza. Wao ndio walianza kunichokoza. Mimi sikuangi mchokozi.
Hebu wacha, ati wewe si mchokozi.
Wewe tulia.
Ati wewe si mchokozi, na hiyo rungu yenye ulikuwa nayo ilikuwa ni ya nini?
Hapa tunafuata ratiba. Tunafuata ratiba mama.
Si ulikuwa na rungu?
Tunafuata ratiba wakati yako bado.
Ama ni matawi ndio ulikuwa umebeba?
Unajua hata story yenu inanishangaza sana. Kwa maana huwezi ngoja mtu uchamshika na kitu nayo kwa mkono vile nimeshika hivi simu na tayari unasema yeye ni mwizi. Unaona hiyo kitu iko tofauti sana, eh? Unajua kwa hii kijiji mimi nikisikia kitu kama hiyo nakasirika sana, na naweza shika nyinyi wote nipeleke mpaka polisi.
Polisi?
Tena polisi.
Polisi?
Yaani kuleta mashtaka hapa tena ndio kukuja kugeuka ati tunaenda tena polisi, na mimi nafikiri hivi tutasuluhisha hapa kwa kijiji.
Lakini hapana. Kama ni polisi mimi siko. Polisi ni wewe na huyu. Mnaenda polisi.
Mwenye anafaa ende polisi kwanza ni huyu. Huyu ndo anafaa ende polisi sana huyu mama.
Kwa hivyo hii kikao mumenileta maneno ya ujinga ati munipeleke polisi. Vile mmeniela kutoka kwangu. Munipeleke polisi. Kiongozi, wakati nilikuja hapa kwako uliniambia nini? Nilikuambia usipochukua hatua nitachukua hatua. Sasa nimechukua hatua ndio mnataka kusema polisi. Hii kikao ya ujinga sasa sikai kikao ya ujinga. Kama hii ndio mliniletea. Sikai hapa.
Nishikie huyu mama. Nishikie huyu mama mrudishe hapa chini. Wewe mama. Unaenda wapi?
Kwani?
Yaani mama, mkalisha hapo chini. Kaa chini Ruth.
Watu wana hapa.
Kaa chini.
Yaani hakuna freedom hata ya kwenda choo.
Kaa chini. Kaa chini.
Hakuna freedom ya kwenda choo.
Kaa chini, kaa
Mkalishe chini.
Kwa hivyo mmenifunga mpaka jela ya choo.
chini. Oh, sawa.
Oh, kama ni choo, wacha aende kama ni choo.
Kama ni choo, wacha tu aende. Kama ni choo, wacha tu aende.
Hiyo ujinga yenu mpeleke mahali mna.
Nilimwambia nini? Huyu mama ni mkora kuanzia kitambo. Mimi namjua kitambo aingie kwa hii kijiji.
Kwani huyu mama ametoroka ama?
Na sasa wewe ndio ulisema eti tumwachilie. Sasa unaona, ndio maana hata nikwambia wewe hata kwa hiki kijiji. Hata wewe bwana uko chini bwana.
Huyu mama ni kisirani sana. Na nimemuona tu wamemfuruta na wanaume wawili hapa. Na nikafuata nikuje nione. Kumbe ni hivi.
Mwange, mwange, oh mwange, oh mwange. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea.
Upo hapa hivi. Kuna nini nalia? Shida iko wapi? Hebu kaa vizuri, nielezee shida iko wapi?
Acha kulia, nielezee shida iko wapi.
Mamangu alisema ati babangu alikufa kitambo.
Eti babaka akakufa na mimi niko hai? Amina mwanangu, mimi babako niko hai, lakini hebu nielezee kulikuwa kwaje mpaka mkafanya uamuzi wa kuja kunitafuta.
Mimi nilikuwa mgonjwa, nikaishi hospitali kwa muda mrefu na mamangu. Venye nilikaa huko, mamangu akaona ni kama mimi nitakuwa mzigo kwake sana, akaamua kuniacha. Akaniacha peke yangu hospitalini.
Pole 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 mwanangu, usilie tu.
Sasa nyumbani, shosho yangu nyumbani alikuwa nadhani niko na mamangu hospitali, na mimi nilikuwa nadhani ako nyumbani. Madaktari walijaribu kabisa venye wataweza, lakini wakasema siwezi pona. Ndio sasa wakaita shosho yangu wakamwambia anipeleke nyumbani kwa sababu siwezi pona. Ende nikakufa huko. Sasa hata venye nilichukuliwa walijua tu mimi ninaenda kukufa. Hata mimi mwenye sikuwa na hopes ya kuishi, nilijua tu ninakufa.
Pole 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 mwanangu, pole mwanangu.
Baada ya siku kadhaa nikapona. Venye nilipona, anti yangu sasa ndiye aliniambia anajua mahali naweza patikana. Mimi sikujua kwamba uko hai.
Pole mwanangu.
Kumbe ulikuwa hai. Ukaniacha na mama alikuwa ameniambia ulikufa.
Ngoja nikuelezee kilichojiri mwanangu. Unasema eti mamaka alikwambia eti nimekufa?
Ndiyo, aliniambia ulikufa.
Pole sana mwanangu kwa yote ambayo ulikuwa unapitia. Mimi sikuwa na taarifa yoyote. Kwanza kabisa ni stori mrefu, nastahili nikusimulie ili uje ukaelewa kuliendaje. Maana tulipokuwa tunaishi na mamako kitambo, mamako yeye mwenyewe alifunganya vilago akanitoroka, aliniacha katika hali mbaya juu ya maisha. Maisha ilikuwa imenilemea, lakini yeye mwenyewe akapenda starehe, halafu alirudi akaniacha akanitoroka. Hata penye alienda mimi sijui.
Ni uongo. Mamangu aliniambia kwamba wakati mimi nilizaliwa wewe ulitoroka na ukaenda ukamwacha peke yake.
Kanusi mwanangu, inafaa uanze kuniamini, maana kati ya mamako na mimi ni nani utaamini zaidi? Ni mimi ama ni mama yako?
Lakini mbona nikuamini? Wakati niliamini hata mama mwenyewe niliamini na akaniacha.
Sasa mwanangu, sikiza, mimi mwenyewe kama baba yako, mamako ushamwamini. Ulipokuwa hospitalini alikushughulikia ama alikuacha akaepa akaenda starehe zake?
Mi sijui kwenye alienda na hakuna mwenye anajua mahali alienda. Hatujui kama alienda akajiua ama alienda wapi. Ninajua tu ni kwamba mama aliniacha hospitali nilikuwa mgonjwa.
Mwanangu, sikiza, ulipokuwa unanielezea vile mamaka alikuacha hospitalini, yeye mwenyewe, wewe mwenyewe umeniambia kwamba alikuacha ukakufia huko, yeye mwenyewe akatoroka akaenda zake, mpaka wa leo amjui alienda wapi. Hiyo hiyo tabia yenyewe ndiye alikuwa nayo hapa, akanitoroka akaniacha akaenda. Wakati aliona kwamba hali yangu ya kifedha iko chini, Yeye mwenyewe akapenda starehe. Starehe hiyo hiyo ndio alienda nayo akakuacha wewe hospitalini. Mimi sikuwa na taarifa kwamba wewe uko hospitalini. Ningekuwa nayo ningekuja kuona.
Lakini baba, mimi siwezi nikakuamini. Hata wakati shangazi alinileta nyumbani na nakumbuka ulikuwa umeniruka kabisa.
Kanuzi mwanangu, ni vizuri unasema, lakini najua ilikuwa ni kitambo sana, na mimi lazima ningekuwa na uhakika kwamba wewe ni yule mtoto wangu. Sasa singekubali hivi hivi bila mimi mwenyewe kujua kwamba ni ukweli ni wewe ama si wewe.
Ingekuwaje si mimi? Kwani anti angefikiria tu aseme tu mimi naweza kuwa mtoto wa Matengo na nilete. Si ulikuwa unajua shangazi?
Sasa mwanangu, najua ingekuwa ni vigumu sana kukubali mbele ya mamako mdogo mwenye tulikuwa naye. Sasa ilikuwa ni lazima nitafute namna ili asije akanilaumu nikajiingiza kwenye lawama zaidi.
Kumbe baba unafadhalisha huyu mwanamke mwenye unaishi naye hapa kuliko mimi mwanao. Ndio maana wewe na mama mlitaka tu nife niwaondokee.
Mwanangu, inafaa unielewe kwamba si eti nakuchukia ama mimi na mama yako tunafanana kitabia. Hamna. Mimi mwenyewe nilikuwa nadhamiria sana kukukaribisha, lakini najua tulipokuwa na mama yako mdogo haingekuwa vema nikubali hivyo hivyo, maana ndio mara ya kwanza mlikuwa mshaingia kwangu. So lazima ningetafuta namna kwanza ya kumuelezea kabla nikubali. So kuna mambo mengine utakuja kuelewa ukiwa mkubwa, ukiwa ushaolewa utakuja kuelewa mambo kama haya. Sasa hivi unaweza kosa kunielewa, lakini wakati utakapofika utakuja kunielewa.
Huende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Ona tunalia, tumekosea, tunaumia, tumeonewa. Mola wetu tusamehe sasa, tutokapo tupaoni sasa, tuendapo tupaoni sasa, tupe nuru tuangazie.
Ni heri meko kafu pamoja hutulivu tena, chunga hulimwengu sikuteke kama maji, jiponye kama paa kwenye mkono wa mwindaji. Maisha mchaka mchaka, bora shoka hau panga, maisha ya baadaye basi leo kujipanga.